Sasa haiwezekani, hakuna kitu kama hicho duniani.
Unaweza ukasema hivyo moja kwa moja. Mtu kiplayer na
Hebu tuambie timu gani duniani ambayo ikakosekana?
Man City unataka kumkosa nani ili ayubu?
Wapo watu wakikosekana nao vile vile.
Wewe Manchester, niambie sasa yupi? Manchester City umkose pale alafu waaso. Manchester City umkose. Ukiona hapo timu yako halijaboreka bado, yani kocha hajaingiza mbinu zake zikakaa.
Sasa unazungumzia kocha, unazungumzia kwamba akikosekana mchezaji.
Sasa maana yake si kocha, kwani timu ni nani? Timu yako vibaya analaumiwa nani?
Rudia tena point yako ya kwanza kwamba Yanga ukimkosa Mayele, ukimkosa
Kwamba first
Ndio kocha first 11 ni bora.
sijui Saido, timu kocha yupo atatengeneza plan B.
Si ndio maana yangu?
Atamzungumzia plan B.
Haya sasa kama Mayele Yanga unamweka nani plani?
Iwapo wengine wewe unaongea maneno gani?
mzee wa Yanga anasema, jamaa anasema ukimkosa Mayele pale mnaweza kupepesuka, mnaweza kupata mhaho.
Huu ndio muono wa Watanzania, kwa sababu Watanzania sasa hivi vichwa vya watu vinagonga kwa Mayele. Lakini ukiangalia Yanga nzima afungi Mayele peke yake. Hivi na mambo ya Mayele anaenda kuokota mpira anaweka anaenda kufunga. Sana anatengenezewa. Unasema kwamba eti Yanga nzima mwenye assist ana goli 3 wakati subiri basi uko.
Ana assist kwani uongo? Sasa jamaa kana mimi na
Sasa ukizungumzia assist yeye mfungaji ana magoli 10, kayapataje haya? Tuzungumzie mpira, usizungumze ili mradi.
kama ile kitu anatokea bila assist, kwani hujui kuna magoli?
Ikoje hiyo assist? Kwa sababu assist ni mpira wa mwisho, si ndio maana yake? Hata goalkeeper anaweza akatoa assist.
Wewe hujui kuna magoli ambayo hayana assist.
Yeye pia hayo, niambie goli moja hapo ambalo lina assist.
Jamaa huyu mwenzenu haelewi.
Zungumza vipi? Labda faulo.
Unajua goli hamna ya assist huja.
Faulo hiyo. Uongo kweli?
Mimi nimemwambiaje Mayele ana goli 10.
Ipi?
Sijui 9 sijui ni 10. Top assist wa Yanga ana assist.
Twende kwako wewe, goja wewe top assist wenu ana goli ana ngapi?
Mimi sina mfungaji bora pale kwenye mpaka
Uwezo kwa ukawa na top assist alafu ukakosa mfungaji wewe.
mfano.
Kwa hiyo ina maana mipira yote unapiga nje.
Hebu mzee tuzungumze ndugu yangu, tuzungumze bwana.
Bana niambie
Yanga yako bwana sasa hivi unaambia bwana Mayele pale, Mayele Yanga yako ile inazidi kuwaka moto ndugu.
kwamba kila zama, siku zote mimi nazungumzaga ukweli kwenye vyombo vya habari kwamba kila nabii ana zama zake. Hiki ni kipindi cha Yanga. Kwa uongo kweli? Kipindi cha Yanga ndio wakati wake huu. Na wao kuna kipindi vile wakiteseka, nao vile watakuja.
Wewe unafanya kazi unafanya.
Lakini ukisizungumzia kwamba eti kwa sababu Mayele anagonga vichwa vya watu sijui vinani, tuzungumzie msingi wa mpira wa Tanzania unaendaje, unakuaje? Hii ndio la msingi. Kwa mfano kama juzi tumesikia kocha kati ya timu ya taifa kachagua vijana. Lakini kumbuka kwamba timu ya taifa bila wazee hatuwezi tukafika kokote yani. Tuangalie, inafika wakati sasa tuwabadilike. Vyombo vya habari haya tusiangalie Simba na Yanga kuna Mayele eti kule kuna Sakho, hapana. Tuangalie soka letu linapigaje hatua. Uongo kweli?
Kweli.
Hilo ndio hoja ya msingi, kwa sababu ukizungumzia Mayele hapa tutakesha kila siku. Wengine utaambiwa kwenye magazeti kesho kutwa anaondoka, sijui hana mkataba. Hivi vyote ni vionjo, lakini tuangalie. Kwa mfano, mimi kuna jambo moja linanitia mashaka. Juzi nasikia ni wapi Kigoma kumetokea msiba mkubwa sana. Askari polisi kaenda kulinda mpira na bunduki kapiga risasi. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vya kujifunza na tubadilike. TFF inatakiwa sasa hivi iachane na jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi akaenda uwanjani anaenda na bunduki na mabomu. Mpira ulindwe na mabomu. Vilabu vitafute sababu, vitafute makampuni ndio walinde. Hata wenzetu Ulaya tunaona. Hivi nataka niambia polisi akaamba anapopiga bunduki pale anashtakiwa, utamshtaki wapi? Kwa sababu anaenda kulinda usalama na yeye ni binadamu. Anabadilika, akiona amezidiwa na anajihami.
Wala amemtia mawe wale.
Sasa swala la kumtia mawe ni sehemu ya kujihami, lakini nimeshawahi kushuhudia Yanga inacheza na timu moja Uganda hapa uwanja wa Taifa, mechi ya kirafiki. Matokeo yake yule refari wa Tanzania alikataa goli la Yanga, viongozi wa Yanga akaingia uwanjani, ikatoka vurugu, ikapigwa mabomu pale mpaka tumekimbia, akaja askari na bunduki akataka kushuti. Sasa hivi ni vitu vya hatari. Lazima tuangalie waziri wa michezo, lazima tuangalie rais wa TFF. Sasa hivi inafika wakati mpira ulindwe na makampuni kama wenzetu wanavyofanya. Askari polisi akaenda pale, yeye kazi yake ametoka kwenye lindo na bunduki yake, amefika pale, anaangalia katoka vurugu, anashuti, unamkamatia wapi? Hebu niambie, matokeo yake anaunda tume. Lakini tukifanya kama kweli unataka tuogoreshe mpira, basi makampuni ndio walinde mpira kama unavyoona kwenye viwanja vya wenzetu.
Kwa mtu wa siasa
Uongo kweli? Kwamba askari anaenda pale analinda mpira, analinda mshabiki, aangalii mpira. Lakini kwetu sisi askari anaenda pale na wao ni mashabiki.
askari anampiga mawe.
Askari anaenda pale, Yanga anacheza na yeye Yanga. Wewe fikiri atafanyaje? Yanga anacheza na yeye Simba. Wewe fikiri atafanyaje? Hili ndio la msingi zaidi. Tulizungumzia hivi vyombo vya habari. Inafika wakati sasa hivi tubadilike. Tuinue soka letu. Nchi zilizotuzunguka zote sasa hivi Ethiopia hatumwezi, Djibouti hatumwezi. Hebu niambie tunakwenda wapi?
Yule naisa dajio kacheka bani.
Tunaona timu ya taifa, tuna Watanzania wengi nje.
Magazeti anasemaje leo?
Lakini ukija kuangalia tunatafuta wachezaji wadogo wadogo ndio wanatupa mafanikio gani? Mfano kama Nkane anakwenda timu ya taifa yule anatupa nini cha maana?
Matokeo yake sisi tunakuwa kila siku kisu, kila siku kichwa cha mwendawazimu. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, inafika wakati sasa tufanye kitu cha maana. Tuzungumze kitu kilichoko ukweli. Nazungumzia mimi kilio changu kikubwa kiko kwenye viwanja. Haiwezekani viwanja vyote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vya CCM. Inafika wakati sasa hivi mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mama Samia avirudishe kwa halmashauri ili hizi halmashauri zipambane, au sio bwana, kuinua soka katika halmashauri zao, sio kuachia CCM. Hebu niambie, ukinitajia timu ya CCM inayocheza ligi kuu au ligi ya kwanza, mheshimiwa, mimi nakupa 500 ya soda. Okay, ngoja wadau wanazungumza Yanga. Yanga na CCM ni kama mbingu na ardhi. Yanga haina usaiba kabisa na CCM. Ile isipokuwa viongozi wa Yanga wanaoingiza usiasa mle. Na ndio maana utakuja kukuta hii timu ina jicho la pili kutoka Zanzibar. Lakini waasisi walioanzisha Dar es Salaam Young Africans ni wa Dar es Salaam, wabeba mizigo Kariakoo pale. Imepelekwa kule kwa miemko tu. Na hizi siasa za barabara, ukifunua lile Mwananchi, kuna sehemu ndani ile Mwananchi ile, kuna sehemu ndani wanasema kwamba kuna meneja wao yule Hafizi toka 2007 yuko pale ndani. Kweli si kweli? Katika 2007 ukipiga mahesabu sasa ni miaka 15. Lakini anakwambia hana baya. Lakini ukiangalia mshabiki kama mimi, huyu meneja ndio anasababisha sisi Yanga inadumaa.
Bwana, mimi nikutakia shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani. Najua hapo hiyo imechoma na hiki kipande kitaenda kufutwa kwa sababu nimegusa kwenye mfupa.
Umegusa mtu.
Kweli sio siri?